بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1439, katika darsa kitabu التوحيد للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Leo tutaanza babu من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه. باب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه. مناسبة هذا الباب لكتاب التوحيد، مناسبة وكويكwa mlango huu katika kitabu التوحيد أنه يتضمن ذكر شيء مما يضاد التوحيد. Mlango huu ndani yake kumetajwa sehemu miongoni mwa yale mengi ambao ni kinyume na tauhid. وهو التماس رفع الضر أو دفعه من غير الله للتحذير منه، فإن التوحيد يعرف بضده. Na hapa kilichotajwa ni kule mtu kutafuta kuondolewa madhara yanapompata au kuzuiliwa kutokamana na madhara kabla hayajampata kutoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango huu watahadharisha kutokamana na jambo hilo, kwani tauhid hufahamika vizuri zaidi kwa mtu kujifunza kinyume chake, kwa sababu kwa kinyume ndio kutabainika ile tauhidi vizuri zaidi. Qala wa qawli Allah ta'ala, na hapa taja minashirki min tab'idiyya, ay min ash-shirki al-akbari in i'taqada anna hadhihi al-ashya tanfa'u aw tadhurru bidhatiha. Ni katika shirki kubwa ikiwa mtu ataitakidi kuwa vitu hivi vilivyotajwa hapa hunufaisha au hudhuru kwa dhati yake, au min ash-shirki al-asghari in i'taqada annaha sababun lin-naf'i wad-dhurri, au yaweza kuwa ni shirki ndogo ambayo haimaanishi ni dhambi ndogo, ni shirki ndogo ikipimwa na shirki kubwa. Ikiwa mtu ataitakidi kuwa kitu kama hiki ni sababu ya kuleta manufaa au madhara. Lubsul halqa, alhalqatu kullu shay'in mustadir, chochote kile ambacho huzunguka huitwa halqa, kama bangili, uzi, ndio hapa kataja wal khayti, na uzi, wanahwihima, na mfano wake. Wengine huvaa shanga, wengine huvaa vile vidude vinavyookotwa baharini, vile zile shell ndogo ndogo zile hutengeneza kisha wakavaa.
Wanahwihima ay min kulli ma yulbasu au yu'allaqu lihadha algharad, na mfano wake katika vile vinavyovaliwa au kuangikwa kwa ajili ya malengo haya, kuwa ni sababu ya kumuondolea balaa au ni sababu ya kuizuilia balaa kabla haijafika, au akaitakidi kwa dhati yake yanufaisha na yadhuru. Liraf'i albalaa au daf'ihi. Raf'u albalaa izalatuhu ba'da nuzulihi, kuiondoa ile balaa baada ya kuwa tayari ishashuka, ishampata mtu. Au daf'ihi, wa daf'uhu man'uhu qabla nuzulihi, kuizuia kabla haijafika. Qala wa qawli Allah ta'ala qul afara'aytum ma tad'una min duni Allah, sema ewe Muhammad, waambie hao, je, muonaje wale mnaowaomba badala ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nipeni habari. In aradani Allah bidhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kunidhuru, wao waweza kuniondolea dhara yake? Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaka mimi nidhurike, hao mnaowaomba basi na Allah subhanahu wa ta'ala waweza kuniondolea madhara yale? Yani pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Au aradani birahmatin, au akitaka kunirehemu, hal hunna mumsikatu rahmati, je wao wanaweza kuzuia rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala? Qul hasbi Allah, sema Allah subhanahu wa ta'ala ananitosheleza. Ikiwa hawawezi kumiliki kuzuia madhara ambayo Allah ametaka yanipate, na pia hawawezi kuzuia rehma ambazo Allah ametaka mimi zinipate, basi kuna faida gani kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qul hasbi Allah, sema anitosheleza mimi Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Alayhi yatawakkalu almutawakkilun, kwake yeye wategemee wanaotegemea. Qul ara'aytum ma tad'una, au qul afara'aytum ma tad'una. Afara'aytum yani akhbiruni, nipeni habari. Ma tad'una ay tas'alunahu jalba alkhairi wa daf'a ad-durri, wale mnaowaomba wawaletee nyinyi khairi na kuwazuilia kutokamana na madhara. Min dunillah ay ghayruhu min al-andadi wal-aliha, wengineo katika miungu na waabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. In aradani Allah bidhurrin ay bimaradhin au faqrin au bala'in au shiddatin, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atanitaka mimi nipatwe na madhara kama maradhi, umaskini, balaa, shida nyingi, hal hunna kashifatu dhurri, je waweza hao kuniondolea hayo madhara Allah subhanahu wa ta'ala aliyotaka nipate? Ay la taqdiru ala dhalika, jawabu ni kuwa hawawezi kufanya hivyo. Au aradani birahmatin ay bisihhatin wa afiyatin wa khairin wa kashfi bala, Allah subhanahu wa ta'ala akanitakia mimi khairi na rehma, afya, akanipa siha, akanipa khairi, akaniondolea balaa. Hal hunna mumsikatu rahmati, waweza hao kuzuia fadhila za Allah na rehma zake kunipata mimi? Qul hasbi Allah ay Allahu kafini wa kafi man tawakkala alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala atanitosheleza mimi na kumtosheleza yeyote anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى: المعنى الإجمالي للآية.
يأمر الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم أن يسأل المشركين سؤال إنكار عن أصنامهم التي يعبدونها مع الله. الله سبحانه وتعالى katika hii aya amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam awaulize washirikina suali la kuwafanyia inkara na kuwakemea na kuwakataza juu ya yale masanamu yao wanaoyaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hal taqdiru ala an-naf'i wad-dhurri, je, yana uwezo wa manufaa na madhara? Fala budda an ya'tarifu bi'ajziha an dhalika, ni lazima watakiri na kukubali kuwa ni ajizi masanamu yao hayawezi kufanya hayo. فإذا كان كذلك بطلت عبادتها من دون الله, ikiwa habari ndiyo hiyo basi itakuwa kumebatilika kuabudu hawa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu al-ayati lilbab anna fiha dalilan ala butlan ash-shirki, hapa kuna dalili ya ubatili wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. ولبس الحلقة والخيط من ذلك, na miongoni mwa shirki ni kule mtu kuvaa halqa, chochote kile ambacho humzunguka katika mkono wake au shingo yake, kama wengine huvaa uzi mweupe ama mweusi, alkhayt, ili kumuondolea madhara yaliyompata au ile balaa isije ikampata. Bimaana, kwa mfano chukulia watu watoto wao wanapozaliwa, wengine hufunga katika mguu wao nini? Kichuma. Funga kichuma katika mguu. Maana ya kile kichuma ni kuwa kile kichuma kitamzuia yule mtoto kutokamana na jicho, kutokamana na hasad, kutokamana na shetani kumdhuru. Kile kichuma alichokivaa wapi? Mguuni. Na wala usidanganywe. Kuna watu ukiwaambia wakwambia hii ili awe mzito aweze kuyatia uzito atembee haraka, mtoto mchanga atembea jamaa. Salala, mtaka kututia skuli gani hiyo? Mimi nishaona kadhaa, nikawauliza wakasema hii ni kwa sababu ya kuzuia asidhurike na shetani. Wende ukatafute mali kwa uzwa skrepu, ubebe kichuma mwenyewe ukitengeze, kisha umvike mtotowe, kisha kimzuie madhara. Basi mwenye skrepu shetani atokaribia kwake, maanake ana vyuma vingi mno. Hii ni katika sakhafat al-uqul min as-safaha, ni mambo ambayo mtu ajifanya anakujitia katika upumbavu wa hali ya juu. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo chochote katika hivi mtu akavaa, la yakshifu dhurra wala yamna'u minhu, ajue kitu kimoja, hakimuondolei madhara wala hakimzuilii kutokamana na madhara kumpata. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah akitaka upatwe na madhara, hakuna anayeweza kukuondolea madhara hayo isipokuwa yeye peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikutakia rehma, wa in yuridka bifadlin, na Allah akakutakia fadla na rehma, fala radda lifadlihi, hakuna anayeweza kurudisha fadla zake zisikupate. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Hamfungulii Allah mja wake rehma zake isipokuwa jua kitu kimoja, hakuna anayeweza kuzuia, hakuna.
Hata akafanya nini, wala mtu asikudanganye, mimi nitakwenda kukufanyia mambo wewe utanikumbuka. Nenda ruka juu, shuka chini, mpaka kichwa chako kipasuke. Huwezi kumdhuru mtu wala kumnufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yoyote mwingine atataka kimpate. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wama akhta'aka lam yakun liyusibak. Jua kuwa kile kilichokukukosa wewe hakikuwa ni chenye kukupata, wala kilichokupata hakikuwa ni chenye kukukosa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam itikadi hii amfundisha Ibn Abbas akiwa kijana mdogo sana. Wa'lam anna al-ummata, umma mzima, law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Umma wote ukusanyike kwa ajili ya kukudhuru wewe na chochote kile, wallahi hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah tayari ameandika kitakupata. Walau ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ikiwa wamekusanyika kwa ajili ya kukunufaisha, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekuandikia. Sasa wajali nini watu? Ama waeka viuzi, sijui vibangili gani, sijui vituko gani, havikufai wala havikudhuru. Kama una mtu abandika mahirizi, sijui konde ya mti gani ile yatiwa kwenye hirizi, ukamwona mtu aivaa, kisha kwambia nina mambo yangu bwana. Yani wewe uvae uzi, huo uzi ndio kuzuia wewe kutokana na madhara au ukuondolee balaa? La, hilo jambo haliwezekani, kwa sababu hakuna anayemiliki manufaa na madhara isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ma yustafadu min al-aya: awalan, butlan ash-shirki لأن كل ما يعبد من دون الله لا يملك ضرا ولا نفعا لعابده. Kubatilisha shirki, kwa sababu kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hakimiliki madhara wala manufaa kwa yule mwenye kukiabudu. Sasa wakiabudia nini? Ndio yule mmoja katika watu wa jahiliya akamuona sanamu wake akojolewa na mbweha. Thalab, mbweha yule iwaje yuenua mguu wake amkojolea sanamu wake, umeona yule akojolewa. Qala ilahun ilahun yabulu thulubanu alayhi, Mungu yuakojolewa na mbweha. Mbweha akojolea wewe, kisha mimi nikuabudu. Akalivunjilia mbali ile sanamu. Mimi nikuabudu wewe, ukojolewa na mbweha huwezi kumzuia, utanizuilia mimi na nini? Na hayo makaburi mnaoyaabudu, huja saa nyingine wahuni wakabwaga kinyesi chao juu yake, mbona hawawashiki? Wakazuia hicho kinyesi kisishuke pale. Mkija hao watu hawana adabu hao, kisha yeye enda kumwomba basi mpe mtoto, ndio angeondoa kinyesi kwenye kaburi lake mwanzo pale juu, kisha ndio baadaye aje akusaidie wewe. Hajimiliki nafsi yake madhara wala manufaa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi uende ukamwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Thania, التحذير من لبس الحلقة والخيط وغيرها لجلب النفع أو دفع الضر لأنه شرك من جنس ما يراد من الأصنام. Kutahadharisha kutokamana na kuvaa chochote chenye kuzunguka katika mkono kwa nia hii, iwe ni uzi, iwe ni bangili na mfano wake, ili kikuletee manufaa au kukuzuia kutokamana na madhara, kwa sababu kitendo hicho ni shirk, sawa sawa na wale wanaotaka kwa masanamu kile wanachokitaka wanavyoitakidi.
Kama vile anayeabudu sanamu aitakidi kwa yule sanamu aweza kunufaisha au kudhuru, na huyu kadhalika. Au aitakidi ni sababu ya manufaa au madhara, na huyu kadhalika. Na hapa sasa waja wale malava boy tunawaita. Utamkuta mtu kavaa shanga kama mganga mkononi, ajiona ameendelea. Na hii iko sana kwa vijana siku hizi. Utamwona kijana kuendelea kwake ni kuiga makafiri, na pengine asijue sababu ya wale makafiri kwa nini wafanya vile. Hamjaona watu wamevaa shanga kwenye mikono yao, sijui ya nchi fulani ya nchi fulani, mara ya jina lake, wengine wakakaa kama mabanati, watoto wa kiume, lakini ukimwangalia kama binti vile anavyojipamba na kujiweka, basi aona ameendelea, kisha inua ule mkono wake autezesha kama aliongukiwa na friji. Balaa tupu. Hii si tabia ya mtoto wa kiume wa Kiislamu. Hili jambo ni haram, tashabbuhum bin nisa aqal shay. Maanake ukimwambia mfano mimi sikuvaa sina madhara, sijui ya madhara wala si sababu wala si chochote, basi wajifananisha na nani? Wajifananisha na washirikina, wajifananisha na kufara. Lakini ni kitu ambacho kimeenea sana kwa vijana wa Kiislamu. Na wewe watakujaribu Ijumaa, watu wakija wengi kuswali, angalia ni wangapi wamevaa mkono. Na watu wengine mjitu zima zere na bado lafanya mkama mtu mzima, ati yeye pia ajitaka kuwa hajapitwa na wakati, bado yeye wavaa mkononi, pia yeye atakaomwone amvaa shanga katika mkono wake. Kinachovaliwa na mwanamume mkononi ni saa. Vaa saa utaangalia wakati wake. Shanga za kazi gani? Hebu tupeni faida moja ya zile shanga mnazozivaa, mbali na kuwa ni kujifananisha na kufar na kujifananisha na haya wanayofanya nani? Washirikina. Thalitha, mashru'iyatu munadharati almushrikina liibtali ash-shirki. Amri na jambo ambalo latakikana na ni jambo ambalo lakubalika kisheria kujadiliana na washirikina kwa ajili ya kubatilisha shirki, kwa ajili ya kubatilisha shirki. Sababu hili ni swali wameulizwa washirikina na halina jawabu, na kwa kuwa halina jawabu tayari ile shirki itakuwa nini? Imebatilika. Rabi'an, wujubu al-i'timadi ala Allah wahdahu wa tafwid al-umuri kulliha ilayhi, wajibu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuegemeza mambo yote kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yako yote muegemezee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayemiliki madhara na yeye peke yake ndiye anayemiliki manufaa. Kwa hivyo atakaye chochote katika jambo lake inyoke vizuri, basi amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kubwa zaidi hapa tulizungumzia kuwaingia katika shirki mtu kuvaa uzi au bangili au chochote kile kwa ajili ya kumuondolea madhara au kumzuilia madhara au kumletea manufaa, kumletea manufaa. Kwa hivyo usivae uzi ukasema hii itanihifadhi kutokamana na jicho, au ukamwona mtu ameweka katika mlango wa nyumba yake kile kichuma kinachowekwa katika kwato ya farasi, na nyote mshaona takriban wagota mlango wa mtu na kichuma kama kiatu cha farasi kile kimewekwa pale, eti kile kimewekwa kwa ajili ya kuzuia jicho. Hao farasi hufana macho, hao farasi hupigwa jicho na akaflia mbali, na ana viatu vinne mguuni na havimsaidii chochote. Na wengine utaona katika mapikipiki yao ama katika magari yao wameweka kiatu cha mtoto, usione chawekwa tu ati kile mashaa, kile kina sababu, eti kile kiatu cha jamaa. Hii akili iko wapi? Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Wallahi safaha, Kama alivyosema Allah subhanahu. Najua kuna watu wengine kusema upumbavu, watukana. Qur'ani hii hawe tafsiri safihi nini? Mtafutie neno ambalo si upumbavu, safihi. Safihi ni mtu mpumbavu. Ikiwa wewe utakwenda ukondako utafute kiatu cha mtoto ukinunue bata, kimoja ukitie kwenye gari, kimoja ukitie kwenye mlango wa nyumba, we mzima akili yako wewe? Eti kile kitu kitakuzuilia wewe kutokana na madhara ama kitakuletea manufaa? Na mfano mwingine, huweka tasbihi pale kwenye gari ilewelewe, hao wamo pia. Na wengine waandika kwenye gari zao Masha Allah, sababu kishaandika vile mtu akiona hatopiga na mtu yuona basi, lakini Masha Allah ile la. Maulama wataja hii ni katika haya yanayokatazwa. Umeona wapi we Mtume sallama farasi wake ama ngamia wake ameandika Masha Allah, ama sahaba mfanye hivyo? Hakuna yote alifanya vituko hivi, lakini watu waandika kwenye magari yao, wa min sharri hasidin idha hasad, andika kwenye gari yake, aona kila alichokifanya ni sawa. Na yote haya yaingia katika mlango huu, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wachunge haya mambo, hatuyazungumzi kwa yamo humu vitabuni, yamo humu tu mengi, labda pengine kuna mengine ninasahau mimi, lakini ni mengi sana katika mujtamaa yanayofanywa yanayoingia katika mlango huu. Wallahu musta'an. Na bado tuendelea nao, tutafafanua mengine katika darasa zitakazokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.